S Records.
Anaitwa Maria, ni binti mwenye haiba ya upole.
Kwanza sifa yake kubwa ni mpole.
Alizaliwa Temeke. Katika safari yake ya maisha, amekuwa binti msikivu, mnyenyekevu na mwenye hofu ya Mungu. Wazazi wake wanajivunia mno na leo wanamuaga.
Najua tutamisi
Sana.
Alikuwa mchango mkubwa kwenye familia akiwa hapa kazi nyingi zinaenda. Hata wewe mwenyewe ukitoka ukimwacha alikuwa anamtegemea sana.
Yaani hapo mimi sasa ndo nitaumia sana kwa sababu bila yeye mambo hayataenda. Sasa sijajua nani anaweza akakava nafasi yake.
Ni furaha inayoambatana na huzuni, kwani hawakuwa na kama zamani. Watakumbuka sana lile tabasamu lake na jinsi alivyokuwa mchapa kazi. Lakini haitoshi kusema hawajafurahi, kwani leo binti yao anaipa heshima familia hii kwa kujitunza mpaka ulipofika wakati sahihi. Munixpic Studios tulipata nafasi wa kukaa na Maria, tukazungumza machache.
Kwa majina naitwa Maria Benedict Mbata. Leo nina furaha pia ni huzuni iliyoambatana kuagana na familia yangu ninapoelekea kwenye shughuli yangu. Ni familia ambayo ina upendo, pia ni familia ambayo imetulea watoto kwenye maadili ya kimungu. Kumbukumbu ambayo nitaikumbuka au kuimisi ni pale ambapo tulikuwa tukikaa pamoja na wazazi na kupiga stori mbili tatu, kubadilishana mawazo ya hapa na pale, na mengine ni mengi. Najisikia furaha kwa sababu ni ndoto ya kila msichana kubahatika kuwa na jambo hili. Nawapenda, nawashukuru kwa malezi yao hadi kufikia siku hii ya leo ninapoenda kuagana nao. Nawapenda pia, nitakuwa bado pamoja nao. Kuondoka kwangu sio mwisho wa mawasiliano yetu, tutazidi kuwasiliana kila siku zinavyozidi kusonga. Kuheshimiana, kusaidiana, pia kuwa na bidii katika kufanya kazi ili kufikia lengo. Namwahidi nitakuwa mke bora kwake na kwa familia yetu kwa ujumla. Nawapenda pia, wawe na imani na mimi hata huku ninapoelekea, sitawaangusha wale walionifundisha, basi na mimi nitaenda kuyaishi hayo. Asanteni kwa wote ambao mmejumuika na mimi mwanzo hadi mwisho kunisapoti kwenye jambo langu. Mungu awabariki, pia awaongezee pale mlipopunguza. Muendelee kuwa na moyo huo huo.
Lakini hatukuishia hapo, kurunzi yetu ilifika mpaka nyumbani.
Asante, tunashukuru sana kwa chai. Naona muda wa chai sasa.
Ndiyo.
Fungua kinywa. Sasa huduma kama hizi unaona tushaanza kuzikosa tena.
Tutazikosa.
Basi ndio utu uzima tena. Tazoea hivyo hivyo.
Mungu atatusaidia.
Wazazi walipata nafasi ya kuzungumza na binti yao.
Ndio binti yetu. Najua Nyingine tena tumekaa pamoja tuweze kubadilishana mawazo, kujua kwamba tunakaribia kufanya send off.
Ndio. Ndio.
Lakini napenda kujikumbusha na kukumbusha jinsi utakavyokwenda huko uweze kukaa vizuri na mume wako. Yale mambo ya kukaa kwenye vijiwe na watu wa mitaani uachane nayo. Uachane nayo. Uwe makini. Uwe makini ili kwamba watu wasije wakaharibu ndoa yenu. Au mama unasemaje?
Ni kweli kabisa baba wanavyoongea, kama tulivyokuelekeza jinsi ya kwenda kwa watu kuishi nao vizuri. Tunakumbuka mambo mengi ambayo umeendelea kutufanyia hapa nyumbani mazuri, umekuwa ukitufurahisha kila wakati. Kwa hiyo ukukosa wewe tutaumia sana, lakini hatuna jinsi, kwa sababu na wewe ni maisha ambayo unatakiwa kaanze ya kwako ili na wewe utengeneze familia yako. Kwa hiyo kama tulivyokufundisha kwamba uende ukawatii huko wakwe zako, mume wako, ukaishi nao vizuri kama tulivyoishi hapa nyumbani. Umekuwa ukitufurahisha mara nyingi. Makosa yapo lakini sio makubwa, ila mengi ni ya kufurahisha. Kwa hiyo umekuwa ukitufurahisha, naomba ukaendelee na huko kufanya yaliyo mema ili uweze kuwafurahisha wale unaoishi nao.
Lakini pia majirani nao walikuja kutoa neno la kumuaga.
Karibu.
Asante. Karibu. Habari za asubuhi mama. Salama, salama. Mnaendeleaje? Salama, karibu.
Karibu.
Karibu, karibu sana. Karibuni.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, karibu sana jirani. Marhaba.
Karibu dada, karibu.
Karibu nyumbani.
Njema.
Karibu sana.
Za majukumu jamani.
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Poleni na majukumu jamani.
Tunashukuru Mungu Bwana. Tunaendelea vizuri.
Nashukuru na sisi binti yetu apate kwake, na sisi tuwe tunaenda kutembea, tunaenda kunywa maji.
Kweli kabisa.
Mungu amsaidie.
Ndiyo.
Amtunze, aishi vizuri na familia yake. Basi ni hilo tu, nikuja kuwajulia hali. Mimi nashukuru.
Asante.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana, karibu. Tuendelee pamoja mapambano.
Haya.
Karibu.
Karibu.
Tunashukuru pia, ubarikiwe Bwana kwa kuja kutujulia na kujua tunaendeleaje.
Haya, sisi tunamshukuru Mungu.
Asante, karibu sana.
Haya jamani, baki salama.
Asante.
Haya, asante.
Karibu.
Karibu.
Karibu sana. Marhaba, karibu sana.
Salama tu, si nyie za nyumbani huko naendeleaje na watoto?
Si wazima. Kwema, Vizuri.
Tunamshukuru Mungu.
Mnaendeleaje na maandalizi ya binti yetu?
Tunaendelea.
Maandalizi yanaendelea vizuri, tumefurahi kuona.
Tunashukuru Mungu kama maandalizi yanaendelea vizuri. Tuzidi kumuomba Mungu ili azidi kupita kwa usalama zaidi.
Ni kweli kabisa. Sisi pia tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Mmekuwa pamoja na sisi bega kwa bega, hamjatuacha. Tuko pamoja na nyie na tujua mpaka tutakapomaliza tutakuwa pamoja.
Ni kweli tunamshukuru Mungu, tunaomba na binti yetu pia huko anakoenda akaishi kwa amani, kwa upendo kama tunavyoonyesha sisi majirani kwa wazazi wako hapa, na wao kaonyesha hivyo hivyo upendo. Upendo ni kitu cha muhimu, mpende kila mtu, ni hicho tu.
Leo kurasa mpya inaenda kufunguliwa. Munixpic Studios tunakutakia maisha mema huko uendapo. Imeandaliwa na Director Emmanuel chini ya Munixpic Brand.